Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Ebana, kumekuwa na picha ambazo zinasambaa sana kwenye mitandao ya kijamii zikimuonesha mwanadada Wema Sepetu pamoja na msanii Harmonize wakiwa pamoja, wakiwa wanaenjoy, wakiwa wanakumbatiana katika moja basi ya sherehe kubwa sana ambayo wao binafsi wameweza kualikwa. Sasa watu wengi wakawa wanajiuliza inakuwaje kuwaje bana, msanii Whozu anamwachia chimama wake basi aweze kwenda na msanii Harmonize au aweze kwenda katika sherehe kama hiyo akiwa peke yake, mpaka kufikia hatua Harmonize anamzoea kama hivyo. Lakini pia ikumbukwe wazi kuliwahi kuwa na story hapo nyuma kuhusiana na Harmonize pamoja na Wema Sepetu. Ukiangalia msanii Harmonize aliwahi kuwa karibu sana na msanii Diamond Platnumz kile kipindi ambacho Diamond alikuwa na mahusiano na Wema Sepetu na mambo mengi sana yalitokea kile kipindi msanii Harmonize akiwa katika record label ya WCB. Msanii Diamond aliwahi bana kupita na mpenzi wa msanii Harmonize, na Harmonize akatamani sana kulipiza kisasi kwa msanii Diamond Platnumz ili mradi tu apite na mwanadada Wema Sepetu. Hizo stories zilizungumziwa sana kwenye mitandao ya kijamii na ni story ambazo zimewahi kupita. Lakini pia Wema Sepetu ni dada ambaye anamkubali sana msanii Harmonize na aliwahi kuzungumza wazi kwenye mitandao ya kijamii kwamba moja kati ya msanii wa Bongo Flava ambaye anamsikiliza kwa kiasi kikubwa sana ni msanii Harmonize, na anamkubali kwa kiasi kikubwa na nyimbo zake nyingi sana anazitumia kufanya challenge na ni nyimbo ambazo anazipenda yeye kama Wema Sepetu. Sasa baada ya Harmonize kuonekana akiwa anamkumbatia Wema, wakiwa wanaenjoy, wakiwa wanacheza pamoja bana, we maneno yameibuka kwenye mitandao ya kijamii na mashabiki wameweza kucomment sana, wengine wakiwa wanadai Wema Sepetu umeendana sana na msanii Harmonize, wengine wakiwa wanasema bana, isitokee kweli kwamba Harmonize basi awe na mahusiano ya kimapenzi na mwanadada Wema Sepetu. Lakini kitu ambacho tunakifahamu sisi, Wema Sepetu pamoja na Whozu ni watu ambao wanapendana sana na hatujui kwamba itakuwaje bana Whozu atakapoona hii clip, namna ambavyo inasambaa kwenye mitandao ya kijamii, namna ambavyo Wema Sepetu anakumbatiana na Harmonize, namna ambavyo Wema Sepetu basi alikuwa karibu sana na msanii Harmonize, na huku tunafahamu kabisa Harmonize ni mtu ambaye alikuwa anatamani leo kesho awe na Wema Sepetu. Leo hii amepata nafasi ya kukutana na Wema Sepetu kama hivyo, na picha zimesambaa kwenye mitandao ya kijamii kwamba inasemekana msanii Harmonize basi ameanza kuona taratibu taratibu kwa mwanadada Wema Sepetu, huenda basi anataka kuendelea kulipiza kile kisasi chake ambacho aliweza kufanyiwa na msanii Diamond Platnumz, kwa sababu ukiangalia kwa kipindi kile Diamond alikuwa wa moto kweli. Diamond alitembea na huyo mzungu Sara wa msanii Harmonize, lakini pia aliweza kutembea basi na mwanadada Jacqueline Wolper ambaye Harmonize pia alikuwepo naye. Yani ni kama vile Diamond akijisikia kuchukua mwanamke hapo nyuma alikuwa anachukua kweli kweli, lakini kwa sasa hivi ameamua kutulia na ndoa yake na maisha mengine yanaendelea. Sasa hii story ambayo Harmonize ameizua kwenye mitandao ya kijamii imeweza kuzua gumzo kubwa sana. Watu wakawa wanadai bana, huenda kweli Whozu anataka kuibiwa hapa. Whozu anataka kuwa makini sana kwa sababu Harmonize si mtu ambaye basi tunaweza kusema anacheka sana na wadada. Yani akimpenda mwanamke na kwa sasa hivi hivi ana pesa zake, bana, yeye anakumwagia pesa basi unaondoka. Lakini kwa Wema Sepetu ni ngumu kwa sababu ni dada ambaye ana pesa zake, ni dada ambaye anajiheshimu, lakini pia ni dada ambaye mara nyingi sana akiwa katika mahusiano yake anayeheshimu kwa kiasi kikubwa sana. Yani tunaweza kumsifia Wema Sepetu kwa hilo kwamba akiwa na mwanaume wake hatuwezi kumsikia Wema Sepetu kachiti, Wema Sepetu katembea na huyu, katembea na huyu. Lakini akiwa hana mwanaume unaweza kusema Wema Sepetu mbona hivi, mbona kama anatembea na wanaume tofauti tofauti. Lakini kwa sasa hivi ametulia na Whozu. Lakini hizi story ambazo zinaendelea kwenye mitandao ya kijamii na hizi picha ambazo zimevuja zinaendelea kuwapatia mashaka watu wengi kwamba kuna uwezekano msanii Harmonize basi kuna dili ambalo labda wameongea na Wema Sepetu au kuna jambo lingine ambalo linawezekana linaendelea kati ya Wema pamoja na msanii Harmonize, licha ya kwamba hizi story ni story tu ambazo zinaendelea kuzungumzwa, bado hazijawa rasmi kwamba Harmonize pamoja na Wema labda kuna kitu ambacho kinaendelea, lakini tunaweza kusema labda kama kuna kitu ambacho kinaendelea kati ya Harmonize na Wema Sepetu tunaweza tukakifahamu kwa haraka zaidi, kwa sababu hao wote ni masuperstar. Ukiangalia Wema Sepetu yeye ni star, lakini pia msanii Harmonize na yeye pia ni star. Hivyo basi wakifanya jambo lolote ni lazima tutaleta trend kwenye mitandao ya kijamii na tunaweza kusema tutamuonea huruma Sana Whozu kwa sababu amejihakikishia sana kwa mwanadada Wema Sepetu, lakini tunaweza kusema Wema ebana kuchiti sio mambo yake. Siwezi kumsemea sana, lakini huo ndo ukweli ambao tunaufahamu kwa mwanadada Wema Sepetu. Hatujawahi kumuona akiwa na mahusiano yake, basi anayaheshimu kwa kiasi kikubwa sana, na hizo ndi story ambazo zimezungumza baada tu ya picha kusambaa kwenye mitandao ya kijamii. Tuache maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na turn on notification.